Allahu Allah ilahul khalqi ya Allah, Allahu Allah ilahul khalqi ya Allah, ajibu du'ana bijai Ahmada, ajibu du'ana bijai Ahmada, lakum min karama karama, kam lakum min thanai thanai, kaifa li bilwusuli wusuli, wa ana fi dhamai dhamai. Allahumma salli ala Ahmada wa ali wa sahbi lahum sarmada. E bwana, Abdul Hamid Fanani ndio jina langu, natazama Firdaus TV na nakusihi nawe pia kuwa makini kufuatilia sana katika kuitazama Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Watulivu, Sheikh Muharram Mziwanda, jeshi la mtu mmoja. Naomba nisikilize kwanza kakaangu, mimi niye ni MC na mie siwavunje mashehe, wageni wana kipande chao maalum, tutawatangaza. Kaa kwanza Sheikh Muharram nijiweke sawa na mimi. Kwa hiyo mdogo wako kama ninavyoratibu, kwa sababu ayu akaniambia ni ratibu. Kwa hiyo mambo yote tunataka mtabaruku kwa ajili ya Mtume Muhammad. Ukitoka wewe utaona mdogo wako ninavyofanya. Kwa hiyo nibebeni, bebeni kwa ajili ya Mtume Muhammad, nibebeni kwa hali yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa alihi wa sahbihi ila yaumi liqai llahi wa ba'd. Ayu wa nyuma, wazee wetu, walimu zetu, viongozi wetu, Sheikh Hamid ibn Sheikh Masudi Khatibu wa Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa, Sheikh Ali ibn Sheikh Muhiddin wa Mkoyogole, mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa, mlezi wetu Sheikh Mahmud ibn Sheikh Nuruddin ibn Sheikh Hussein Ishadhuli, babangu Sheikh Talib Ahmad Abdallah aliyepiga sika flati matata kabisa ya kibingwa. Tuna wageni wetu hapa wameona niseme mimi sijui magani, huku tukitazama sasa ni saa 5. Kwa kuwa Sheikh Ali bin Sheikh Muhammad ametuimia mafanikio ya wanadamu hasa ya basi na mimi hapo, kwa sababu tunaelekea na kumzungumza ni Bwana Mtume Muhammad, na twamfurahikia kuswalia na kuja kwa sababu ya hayo mafundisho aliyoyaleta. Na mimi hapo katika password za mafanikio, kujali muda. Kwenye Islam katika tujali sana muda. Baada ya shahada, ibada Wana muda. Sina wetu yote tuishi kwa muda. Thalathatun alwashabab, mambo haya ya haya tena kurudi nyuma yakipita. La kwanza alwaktu, muda. Muda ukipita umepita. La pili wa muonekano. Binti kuolewa akitakiwa kiri atakwenda mbele huko, sura ita akicheka watu watacheka, akifungua watu watauliza geti la geti la jamaa na shababu, ujana. Kijana mwenzangu, ujana wako pangaje na maisha yako kwenye dunia na akhera? Ndio muda wa kazi. Kiwanda alichokitangaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam cha kutengeneza watu ili akajifakhiri siku ya Kiyama ni ndoa, na walioitwa katika ndoa sio kina Shejo, vijana ya wametakiwa vijana wao jongo huko, wewe baki tu kuvumilia, wewe utapiga tu hata ukioa weka mkono, inshallah siku yote nitaonekana hapo. Habari zishakuisha. Kundi waombe ndugu tulio hadhara hii, mmoja kwa position yake ajali muda. Imamu, jali muda uliowatangazia waumini wako. Alasiri saa 10, nenda kawaswalishe saa 10. Acha mbwembwe za haswalishi mtu mpaka mwenyewe nifike saa 10 dakika 10, wewe ndio unaenda msa. Sio sawa. Muda jali muda. Hata tungekuja shughulini, mpishi jali muda. Wapikie wapikie saa ngapi? Ufika wakati Waislamu mpaka kwenye maziko yetu, darwashatun la faidata laha, watatangaza tunazika 7, basi mpaka saa 11. Ghaisufina ala alqadhi bilhammi walhazani, asiyejitia muda uliyempita atakufa kisi ndengereko, nasema utakufa kibudu. Tumia vizuri muda. Kama kuoa kija ndio muda wa kuoa, kama kutaka kibarua ndio muda zenu. Kwa wetu hata uimamu pia ni kazi. Mashehe imamu wa kudumu sio kweli, alitakiwa tena ile maimamu, sio unang'ang'ania wewe tu mpaka ikushinde ina shiratwa, bado upo tu mzee. Si analipwa mshahara, maanake yupo wapi pale Chiku? Si kazini? Astafu. Nikae chini, nikae chini. Ni sisi peke yetu Waislamu, ukiushika msahafu kuna sura maalum inaitwa surati Muda wal Asri.
Surati Muda. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika moja ya tafsiri zake akatangaza sio jali muda wote wanafeli katika maisha sana fi watakaopona na hasara za akawa mwenyewe subhanahu alladhina. Tafsiri yake ni kimuona mtu hajali muda hana sifa ya imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu Allah ilahul khalqi ya Allah, Allahu Allah ilahul khalqi ya Allah, ajibu du'ana bijai Ahmada, ajibu du'ana bijai Ahmada, lakum min karama karama, kam lakum min thanai thanai, kaifa li bil wusuli wusuli, wa ana fi dhamai dhamai. Allahumma salli ala Ahmada wa ali wa sahbi lahum sarmada. Bwana Abdul Hamid Fanani ndio jina langu, natazama Firdaus TV na nakusihi nawe pia kuwa makini kufuatilia sana katika kuitazama Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi.